Okay bana, yo what's up my people, God is good. That's why tupo hai, tupo vizuri kinoma noma, tunaendelea kudunda, tunaendelea kuvimba kwenye huu ulimwengu ambao hatulipi chochote kile. By the way, tunatakiwa kushukuru kinoma noma kutokea kwake, kwa sababu anatupatia vitu vingi sana na tuwezi kulipa. Of course, yale bana, ingekuwa tunalipa upendo wa Mwenyezi Mungu, bana, sijui tungemlipa shingapi, lakini bana, tunatakiwa kushukuru kwa sababu tuko poa, tunaendelea kudunda. Kikubwa tuseme tu amen. Yale bana, mimi naitwa Chris Junior kutokea Gossip Trending Media. By the way, mastori ni mengi kama ninavyokuambia kila siku Jumatatu mpaka Jumapili, masaa 24 every time, kila second, kila sekunde, kila dakika tunakupitisha zile update ambazo zimechukua headline kinoma au zimepewa kurasa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. So jukumu letu ni kukufikishia hapo hapo ulipo bwana. So cha muhimu kuwa karibu na sisi so as to get the information bwana. Zote hizi tunakupitishia hapa hapa Gossip Trending Media, the same pekee ambayo tunakupatia taarifa ambazo zimeblow up kwenye mitandao ya kijamii. Subscribe then ruhusu alama ya notification ili upate data au taarifa infotainment hapa ndo nyumbani kwake. So yes bana, kuelekea tuzo TMA ya Tanzania Music Award ambazo zimeendelea kutolewa kila siku kwenye kategori tofauti bana, ikiwa msanii bora wa kiume, of course msanii yes bana, msanii chipukizi bora, of course msanii bora wa singeli yes bana, na vipengele vingine tofauti kama ile bana direct bora 2024 yani 2024, madirector na vingine hivyo kibao. So bana, kwenye upcoming artist bana ya bana, kulikuwepo na of course alikuwepo So yes bana, alikuwepo Yami, alikuwepo Mocco Genius, alikuwepo Chino Kid, lakini pia alikuwepo yes bana, mtu anaitwa Happy yale bana, of course ndo hao ambao wanagombania kipengele cha upcoming artist of the year yale bana. Kwa jukumu lako ni kwenda kupiga kura kuhakikisha nani anastahili kuchukua hiyo tuzo. Jukumu lako ndo hilo la muhimu sana kuzingatia kutokana na mawe ambao wameachia wasanii wako. So of course jukumu letu ni kukupatia taarifa tu ambazo zimechukua headline ni kinoma kwenye mitandao ya kijamii au zile ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye vipengele tofauti tofauti. Leo bana, coming up next bana ni story ambayo inamhusu mwanadada ambaye amefanya vizuri kwenye mwaka huu 2024, yeye anamuita Happy yale bana. Yale bana amechukua headline kinoma na ameshindwa kuvunga kabisa, ameamua kuonesha furaha yake bana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Happy asherehekea nominations za TMA. Najua bana wasanii ambao wa Bongo Flava au wanafanya upcoming artist ya bana ni wengi sana kwenye hii nchi ya Tanzania, lakini kwenye nomination wako wanne tu, so unaweza kwamba nao ni stage pia, of course ni hatua, kwa sababu kwenye nomination maana yake watu wamekuona, of course mawe ambao wamekuwa wameachia 2024 2024 watu wamekuwa wameona, ndio maana wamekuwa kwenye nomination. So kwa upande wake amewashukuru mashabiki wa Bongo Flava yes, na kwa support ambayo ameendelea kumpa kila siku ambayo inaitwa leo. That's why yeye anapata kwenye nomination, ameweza kuingia kwenye category ambayo ile bana mko upcoming artist of the year. So ya bana Happy ametajwa kwenye tuzo za muziki Tanzania mwaka yes bana, Happy ametajwa kwenye kuwania tuzo za muziki Tanzania mwaka huu kwenye kipengele vitatu tofauti. Of course wimbo wake maarufu kama Watu Feki umemletea mashabiki wengi kinoma noma, na huu na umepelekea kuwa kwenye nomination ya msanii bora chipukizi 2024. Lakini aidha bana wimbo wake mwingine wa Mr Haters so umempa Happy nafasi ya kutajwa mara mbili kwenye vipengele vya wimbo bora wa dance hall, yale mwanamuziki bora wa dance hall. So bana Happy alikuwa na ugeni mzuri kwa mwaka huu 2023. So bana wimbo wake wa Feki yale bana staki watu feki yale bana ndio ulimpeleka mjini sana, na hii ni kutokana na aina yake ya uimbaji ni tofauti kabisa na wengine. So when you hear unajua kabisa huyu hapa ni Happy. So bana ameandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, then niwashukuru mashabiki zangu kwa upendo. Yes bana, upendo wenu kila siku, upendo wenu mkubwa sana. Let's bring this home ya bana, maisha ya bana yanatakiwa yaendelee. Mashabiki wameendelea kumpongeza na wakimtakia kila la heri kwenye harakati zake za kutoa tuzo hiyo ambayo ni muhimu sana. So bana, mashabiki wa Happy wamezidi kumwambia no bana, we are together, kwa tuzo hiyo bana inakuja nyumbani. So bana, kwa kwenye nomination bana ni kitu kingine kabisa na kuchukua tuzo ni kitu kingine. So shahada kwa Happy ambaye ipo kwenye nomination na anawania tuzo ya msanii bora chipukizi of course, na amefanya vizuri kinoma noma. Kama nilivyokuambia, jukumu lako ni kwenda kuchagua yes, who is the best. Yes bana, you can call me your favorite boy the way from 255 Tanzania Gossip Trending Media. Yes. Yes bana, cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kuzipata update kama mamilioni wa Tanzania wanazidi kufurahia. Of course wanaenjoy kinoma noma kwa sababu wanapata taarifa at the right time with the truth bana. No, you can call me you know no.